إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأخيار الأبرار، فإن أصدق الكلام كلام الله جل جلاله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimiminikie kiumbe bora ambaye alikayetembea juu ya ardhi hii, na si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Allah as'al alladhi jama'ani wa iyyakum fi hadha almasjid almubarak ومع هذه الوجوه الطيبة المشرقة النيرة. طبتم أيها الأخيار، طبتم وطاب ممشاكم ومسعاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye aliketuwezesha kujumuika na kukutana ndani ya masjidi hii biidhnillahi jalla jalalu, ndani ya masjidi hii biidhnillahi jalla jalalu, juu ya mimbari hii, ndugu zangu wa Kiislamu, ambayo ni mimbari ambayo amesimama ndani yake asadul manabiri indana, mimbari ambayo amesimama juu yake shekhe wetu almarhum Shekhe Yusuf Mahmud. As'alu Allah azza wa jalla an yarhamahu rahmatan wasi'ah. Allahumma ighfir lahu warhamhu وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama pamoja na masahaba radhiyallahu anhum. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama gisi alikavyotukusanya hapa ndani ya masjidi hii atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammadin Sallallahu alayhi wasallam. Ayuha al-akhyar, qisasun wa ibar, قصص وعبر أيها الأخيار. هذا هو عنوان خطبة اليوم بإذن الله جل جلاله. هذا هو عنوان الذي آثرت أن أدندن حوله بإذن الله جل جلاله، من أجل أن نتعظ ومن أجل أن أخذ من العبر والعظات من ضمن بعض القصص التي سنأخذها بإذن الله جل جلاله من سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu wa Kiislamu, qisasun wa ibar, visa na mazingatio yake biidhnillahi jalla jalalu. Hii ndio unwani ya khutba yangu ambayo nimejitahidi biidhnillahi jalla jalalu kupita ndani ya sunna za mtume wetu Muhammadin, kupita katika Qur'ani na tafsiri yake. Nikasema huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia biidhnillahi jalla jalalu kupata mazingatio kwa baadhi ya visa vya wale ambao waliotutangulia biidhnillahi jalla jalalu. Ndugu zangu wa Kiislamu, khutba hii biidhnillahi jalla jalalu nimeipanga kupitia unwani ya khutba hii, niliipanga kupitia aya suratu Yusufu pindi Mwenyezi Mungu alikaposema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Mwenyezi Mungu anazungumzia katika aya ya mwisho katika sura yetu Yusuf, anasema laqad kana fi qasasihim, visa vya watu ambao, visa vya watu wema ambao walikaotutangulia, visa vya watu ambao walikaotutangulia biidhnillahi jalla jalaluhu. Mungu anasema ibratun, ni mazingatio, ni mafunzo kwa watu gani ndugu zangu wa Kiislamu? Liulil albab, kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku akili jalla jalaluhu. Qala ta'ala faqsusul qasas. Mwenyezi Mungu anatuamrisha, anamwamrisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anawaambia waambie watu visa ya Rasulullah, waambie watu visa vya watu ambao walikao watangulia biidhnillahi jalla jalaluhu, huenda biidhnillah, huenda wakapata la visa hivyo biidhnillahi jalla jalaluhu. Ta'alu ma'i ayuha al-akhyar linaisha hadhihi al-lahdhati biidhnillah ma'a ba'd al-qisas allati na'khudhaha min al-Qur'ani wa min as-sunnati biidhnillahi jalla jalaluhu. Njooni baadhi ya visa Qur'ani na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, linaisha haulai rijal. Njooni tuishi pamoja na wanaume, njooni tuishi na wanaume ambao walikaotutangulia biidhnillahi jalla jalalu, minas salihin, miongoni mwa masahaba na wale watu wema walikaotutangulia biidhnillahi jalla wa ala. Taalu linaisha maa ashabi rasulillah, njooni tuishi pamoja na masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ambao Mwenyezi Mungu aliwasifu akisema radiyallahu anhum wa radu an. Masahaba Mwenyezi Mungu amewaridhia, masahaba amewaridhia na masahaba wakamridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba ambao hum afdalun nas alladhina mashaw ala wajhi al-ardi ba'da an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Walima la, masahaba ambao ni watu bora, ni watu bora walikaotembea juu ya ardhi hii baada ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ta'alu bina ayuha al-akhyar linatashabbaha bihaula'i ar-rijal, njoo tufananishe pamoja na wanaume. Mwenyezi Mungu aliwaita wanaume na wala wavulana, ni kwa sababu sio kila mwanaume, sio kila mvulana ni mwanaume, sio kila mvulana ni mwanaume, lakini kila mwanaume ni mvulana. Lianna rijala sifatun adhim, sifa ya wanaume ni sifa kubwa. Sifa ya wanaume kusema uibebe, inabidi uje uwatizame maswahaba sifa zao, ili ujitizame ya kwamba utakuwa miongoni mwao au utajifarisha kama wewe au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu akasema, minal mu'minina rijal, miongoni mwa waaminifu, miongoni mwa waaminifu pamo ndani yake wanaume. Kusema wavulana, wanaume. Maswahaba walikuwa ni wanaume, walikuwa sifa za wanaume, walijitolea katika dini yake Allah, waliviacha kwa ajili ya wameacha maisha kwa ajili ya Allah, wametoa vyao kwa ajili ya Allah, wameacha matamanivu kwa ajili ya Allah, waliuawa kwa ajili ya Allah, ikadimisha dini mbele ya watu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawasifu ya kwamba ni wanaume. Ndugu zangu wa Kiislamu, taala bina linaisha awwalu qissatin, kisa cha kwanza tumsikie Anas radhiallahu anhu msa hinama nazalat qawlu Allah jalla jalaluhu wa huwa ma'a ashab wa huwa ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam فنزلت هذه الآية العظيمة قال تعالى لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. Njooni ndugu zangu wa Kiislamu, sababu anatuambia siku hii aya imeteremka, hii aya imeteremka hali ya kwamba maswahaba wamekaa na mtume wetu Muhammad. Panateremka aya, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtoufikia wema, hamwezi kuwa wacha Mungu, hamwezi mkaingia peponi, hauwezi ukadai wema na ucha Mungu, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka siku mtatoa zile mali ambazo mnazozipenda, mpaka siku utatoa ile michuzi, utatoa mawe, utatoa hela ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku. Wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim, na chochote kile utachojitolea kwa ajili ya Allah, fa inna Allaha bihi alim, Mwenyezi Mungu anakitambua. Hii aya inatamka. Anas radhiyallahu anhu amekaa na mtume wetu Muhammadin, anakuambia Anas, katika kikao chetu kile tulikuwa na sahaba anaitwa Abu Talha al-Ansari. Isma'u wa sikilizeni Waislamu. Alikuwa ameikaa katika kikao kile, pameikaa sahaba miongoni mwa sahaba wa mtume wetu Muhammad ambaye anaitwa Abu Talha al-Ansari. Anas anatuambia kana Abu Talha al-Ansari min athriyai al-Madina. Anas anatupokelea kisa, anatuambia huyu Abu Talha alikuwa miongoni mwa watajiri wa maswahaba. Maswahaba palikuwa watajiri, naam. Maswahaba palikuwa wapatro, maswahaba palikuwa watajiri. Na wale maswahaba 10 ambao Mwenyezi Mungu aliwabashiria pepo, wasita miongoni mwao walikuwa ni wamilioneri, wasita miongoni mwao walikuwa ni wabiliarderi, walikuwa na hela nyingi. Anatuambia pindi alikapo hii aya imeteremka, tumekaa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika maswahaba ambao wamekaa pako milioneri kwa pale sahaba Abu Talha al-Ansari ametulia. Alafu Mwenyezi Mungu anateremsha aya, hamtofikia wema, hamwezi mkawa cha Mungu, hauwezi ukaleta bla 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 katika dini ya Allah hali ya kwamba haujajitolea zile mali ambazo unazipenda.
Acha bla bla bla, njoo sikilize aya tutabiki Waislamu, tusikilize aya tufuate Waislamu. Abu Talha al-Ansari radiyallahu anhu, baada ya kusikia aya Mtume ameisoma, akainua mkono akamwambia ya Rasulallah. Anamwita Mtume wetu Muhammad. Maswahaba wameikaa, anamwambia ya Rasulallah, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. Kweli ya Rasulallah, binadamu hauwezi ukaufikia wema, hauwezi ukawa mcha Mungu mpaka utoe zile mali ambazo unazipenda. Mtume akamwambia naam ya Aba Talha, naam ya Aba Talha. Hichi ni Kiarabu ambacho leo Waarabu wanakitumikishaga, unajua kama ni Kiarabu cha ni Kiarabu kwa kweli. Naam, yani Mtume akakubali akasema naam ya Aba Talha, hauwezi ukaufikia wema, hauwezi ukaudai ucha Mungu, hauwezi ukajipiga mkifua hali ya kwamba haujatoa mali ambazo unazozipenda kwa ajili ya Allah. Abu Talha akainamisha kichwa, alafu akainua tena macho yake akamwambia ya Rasul, anamwita Mtume wetu Muhammad, anamwambia ya Rasulallah, inna ahabba amwali ilayya bayruha, miongoni mwa mali zangu ni Abu Talha. Alikuwa ni patron, alikuwa na vitu vingi, alikuwa na mali nyingi. Akamwambia inna habba amwali ilayya bayruha, fabayruha kanat hadiqatun bijiwari masjidi nabii sallallahu alayhi. Akamwambia ya Rasulullah, miongoni mwa mali zangu ninazopenda mimi ya Rasulullah ni hii Bayruha. Ilikuwa ni jardin ambayo ilikuwa karibu ya msikiti wa Mtume wetu Muhammad. Na Mtume wetu Muhammad alikuwa anapenda kuingia katika ile jardin, anapumzika, anaenjoy, anakunywa maji yake, anatulia alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa mali zangu ninazozipenda. Waislamu katika hali ya ubinadamu, binadamu wote ule ambaye yuko na mao, yuko na uwezo, pana mali miongoni mwa mali zake anazozipenda. Ukiwa uko na nyumba iko Kinama, ingine iko Buterere, na ingine nyumba ambayo iko Buyenzi, na ingine iko kule Kiriri. Ile ya Kiriri utaipenda sana, asikudanganyi mtu. Au ile ya Buyenzi utakuwa unaipenda sana zaidi ya ile nyingine. Una gari mbili, una karaktishe alafu Prado. Hii Prado unaipenda sana. Hiyo ni kawaida katika mtu wote ule ambaye ana mawe, mtu ambaye ana hela, pana mali zake ambazo anazipenda. Tumsikie Abu Talha al-Ansari radiyallahu anhu akamwambia ya Rasulallah. Sikizeni vizuri ndugu zangu wa Kiislamu, hivi ni visa vya watu wema waliotutangulia ambao mimi na wewe inabidi tujifananishe nao. Akamwambia ya Rasulallah, sikilizeni ndugu zangu ambao wenye kuwa na uwezo, sikilizeni ambao wenye kuwa na hela, ndugu zangu ambao wameruzukiwa, kila mtu kiasi na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Sahabiyun jalil akasema ya Rasulallah, innaha, hii jardin yangu, innaha sadaqatun lillah arju birraha wa dhukhraha inda Allah. Ya Rasulallah, hakika jardin yangu hii hapa ninayoipenda sana, naitoa kwa ajili ya Allah, naitoa wakfu kwa ajili ya Allah, kwa kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na thawabu biidhnillahi jalla jalaluhu. Haulai humu rijal, hawa ndio wanaume. Hizi visa hivi na hizi aya ziliwateremkia maswahaba na zinatuhusu sisi wote waumini. Leo hizi aya na hadithi utadhani zimewateremkiaga maswahaba peke yao. Leo baadhi ya mashekhe Utadhani hizi aya wanasomeaga wa maamuma wenyewe wasanye, alafu wenyewe ziwahusu. Hizi aya zinatuhusu mashehe kabla ya maamuma. Hizi aya zinahusu wajuzi kabla ya maamuma. Njooni ndugu zangu wa Kiislamu, tujifananishe na watu hawa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwainua daraja na akajalia sisi tukawa miongoni mwa wale ambao wanakaowafuata maswahaba hao. Hauwezi ukadai mapenzi ya Allah, hauwezi ukadai Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ikiwa kwamba unawapenda Allah na mtume wake na unawapenda maswahaba. Njooni tujifananishe na watu hawa, hata kama hautokuwa miongoni mwao. Tashabbahu bilkirami in lam takunu lahum inna tashabbuha bilkirami fala. Warabu wanasema jifananishe na watu wema, jifananishe na watu wazuri, jifananishe na wacha Mungu, hata kama utakuwa hauko miongoni mwao. Inna tashabbuha bilkirami falahu, kujifananisha na watu wema ndio kufaulu biidhnillahi jalla jalal. Aliya aya moja kuifuata biidhnillahi jalla jalal. Ndugu zangu wa Kiislamu, taalau bina tuisikie aya pili. Pindi likapoteremka hii aya, tusikie namna gani wale wanaume wameshiriki katika hizi aya. Waislamu, Mwenyezi Mungu anaiteremsha aya, anasema man dha alladhi yuqridu Allah. Tusichoki Waislamu, tusichoki katika kujitolea Waislamu, tusichoki. Sikilizeni, man dha alladhi yuqridu Allah, nani yuko tayari kumpa Allah mkopo? Mwenyezi Mungu anadi, anauliza wacha Mungu, anawauliza waaminifu, yuko tayari kumpa Allah mkopo? Na mkopo wa Allah, sikilizeni faida yake, ni tofauti na mkopo wa banki CRDB wala CB wala nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sikilizeni faida ya mkopo wa Allah. Kwa hizi banki zingine za kidunia wanakupaga mkopo na pasenti 22, pasenti ngapi, yaani ni pasenti za kuja kukukata kukutoa mazamvu yote. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, nani yuko tayari kumkopa Allah mkopo mzuri? Fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Baada ya kumkopa Allah, Mwenyezi Mungu atakurudishia maradufu, ad'afan kathira. Hichi ni Kiarabu, fahadhihi nakira katika Kiarabu ad'afan kathira, maana atakurudishia bila kuwa sababu yoyote ile Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, hii aya wakati imeteremka, anaisikia sahabiyun jalil ambao watu wengi hawamjui, sahaba ambaye watu wengi hawamjui, anaitwa Abu Dahdah al-Ansari, mwanaume kidume. Tunazungumzia vidume, uko wapi? Njoo ndugu zangu wa Kiislamu, mashehe, hizi aya zinatuhusu. Mashehe tuko wapi? Mashehe, hizi aya haziwahusu wa maamuma peke yake, hata mashehe zinahusu. Njoo tuzitembeze hizi, njooni hizi aya tuzitembelee mashehe, ili maamuma wazione katika matendo yetu, ili maamuma wazione. Lakini mambo ya kuumiza, mambo ambayo yanaumiza roho Waislamu, mashehe hizi aya wanazipitaga, utadhani wenyewe haziwahusu. Abu Dahdah al-Ansari anaisikia hii aya, anamuuliza Mtume wetu Muhammad, ya Rasul Allah, inna Allah yuridu minna al-qard, Mwenyezi Mungu anahitajia kwetu mkopo ya Rasul Allah. Mtume wetu Muhammad anamjibu Abu Dahdah al-Ansari, anamwambia naam ya Aba Dahdah. Tumsikie Abu Dahdah al-Ansari radiyallahu anhu wa Islam, anamwambia ya Rasul Allah, anamwita Mtume wetu Muhammad, fa inni, sikizeni vizuri Waislamu, fa inni aqradtu Allah Haiti hadha, hakika mimi nakwenda kumkopa Mwenyezi Mungu shamba langu la migazi au la mitende lote ili hapa, na kwenda kumkopa nalo Allah kwa kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Adh-Dhahabi, nimemrejea Imam Adh-Dhahabi nikamtizama Al-Imam Adh-Dhahabi akaleta taaliki akasema lile shamba la migazi palikuwa ndani yake miti 600. Miti 600 ni kama butia hii 600 leo. Miti 600 ni kama buporte 600. Na kuzungumza uelewe. Miti 600 kule ningekuwa Ulaya ningewaambia ni kama Mercedes Benz 600 au ni kama Ferrari 600. Hapa hatuna, hapa hamna. Ni kama kwa gari kako hapo au lako hapo, kama ni kakibido au kakibido kako 600, akamkopesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio ambao walifahamu muradi wa Allah. Hawa ndio ambao walifahamu ya kwamba hii dunia tunapita, wakafahamu ya kwamba sadaka ambayo unaitoa kwa Allah unakuwa unawekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo Waislamu, nakupeni pongezi Waislamu wa barabara ya 13 katika Masjid Sheikh Yusuf, nakupeni pongezi kwa juhudi ambayo mlikaoifanya, na wapongeza nyinyi wote pamoja na shekhe wenu Sheikh Babaid. Mwenyezi Mungu amuhifadhi, awahifadhi nyinyi wote. Nakupeni pongezi kwa sadaka zenu ambazo mmezitoa mkang'arisha msikiti wa Allah. Msikiti umependeza, msikiti una nuru, msikiti uko vizuri. Nakupeni pongezi kila yule ambaye kila man dahama wasahama wa a'ta fi sabilillah, kila ambaye atakayejitolea kwa ndogo wala kwa kubwa, na kupeni pongezi biidhnillahi jalla jalaluhu. Na wala msichoki Waislamu kujitolea mali zenu kwa ajili ya Allah. Hizi sadaka ndizo ambazo as-sadaqatu burhan, sadaka ni kinga, itakukinga na mambo mengi biidhnillahi jalla jalaluhu. Msichoki Waislamu, mmeng'ombe panabakia mkia. Msichoki na kuweni mbali na mashaitani wa kibinadamu ambao alladhina yabkhaluna, Mungu anasema alladhina yabkhaluna, wanaufanya ubakhili katika njia ya Allah, wayamuruna an-nasa bilbukhl, na wanawaamrisha na wengine wafanye ubakhili. Hani'an lakum ayuha al-akhyar, hani'an lakum ayuha al-ahibbatu al-kiram, hani'an liman sahama wa dahama wa a'ta lillah. Ongera kwa kila yule ambaye alikayejitolea, wale ambao walikaobana wakajua ya kwamba mambo ya Allah yataharibika, wakajua ya kwamba halitakwenda. Haya ni mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jengo ni jengo la Allah, sio jengo la baba hiki wala jengo la Sheikh fulani ibn Allan. Wa anna sajida lillah, hakika misikiti ni ya Allah. Na kupeni pongezi ndugu zangu wa Kiislamu, mmefanya kazi nzuri, pamependeza biidhnillahi jalla jalalu, mkaiga mwendo wa masahaba radhiyallahu anhum. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ya rabbal alamin. Ndugu zangu wa Kiislamu, akhiran ndugu zangu wa Kiislamu, sahaba wa mwisho ambaye alikaehama kutoka Makka anaelekea Madina, sahaba wa mwisho, masahaba wote wamehama, alayhi salatu wasalam wamehama pindi walikapotaka kumuua Makka, wanaambia Madina. Sahaba mmoja miongoni mwa sahaba wa Mtume wetu Muhammad, ambaye alikuwa ni sahaba mwenye kuwa na mawe, mwenye kuwa na hela na uwezo. Sikilizeni wenye kuwa na mauwezo Waislamu wa Kiswahili na Waislamu, tuko wapi Waislamu matajiri wa Kiislamu? Njooni tusikilize hizi aya Waislamu, mashehe ambao wenye kuwa na uwezo. Hizi aya zinatuhusu sisi wote, hata uwe shehe. Lakini ni jambo la kuumiza ya kwamba mashehe zetu leo wenye kuwa na uwezo wanafanya ubakhili katika yale ambayo ilikuwa ni wajibu kwao kutoa. Leo mashehe kabla ya miaka 20 tulikuwa tuko na manjaa. Mashehe wote ambao mnaoona leo tuko na magari, tuna nyumba kabla ya 20. Haya nazungumza kama mtu ambaye alikae leo. Mimi ni miongoni mwa wale wa vijana wanasema washabun nashaa fi dinillah, na kijana alikae kuwia katika dini. Ni miongoni mwa vijana. Mashehe leo Mwenyezi Mungu ametuneemesha. Kabla ya miaka 20 mashekhe walikuwa na manjaa, mashekhe walikuwa na rizaka, mashekhe walikuwa myeboyebo, mashekhe walikuwa wanapanga, mashekhe walikuwa vibaya, lakini imani zao zimekuwa juu. Leo mashekhe Mwenyezi Mungu ametuneemesha. Leo mashekhe tuna manyumba, leo mashekhe tuna magari, leo mashekhe tuna miliki, lakini wallahi tumekuwa ubakhili katika njia ya Allah. Tukaufanyia ubakhili huyu msikiti. Huyu msikiti ndio ambao umewalea mashehe wote. Huyu msikiti ndio ambapo mashehe wote wamelelewa. Huyu msikiti ndio mafukara yetu sisi Waislamu wa Kiswahili, Waislamu wa Buyenzi. Huyu msikiti ndio fahari yetu. Huyu ndio msikiti Masjidul Jami', msikiti mkubwa. Hii ndio mafukara yetu. Lakini binadamu tunapita, utadhani wewe haumo ndani yake. Tutaulizwa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu tutaulizwa mbele yake Allah, kwa tumezipata wapi hizi mali ambazo sisi mashehe tunazo, tumezipataga wapi? Tutaulizwa hizi mali ambazo tunazo umezitoa katika njia gani? Tutaulizwa. Ndugu zangu matajiri wa Kiislamu na Kiswahili, tunajifaharisha na magari, faharisha na magari na manyumba, vitu vya bongo bongo, vitu vya bongo bongo. Hamna tajiri ambaye wa Kiswahili alishamiliki hela miaka 40. Wako wapi? Wengi walipita leo wameomba wanafanya yeboyebo. Wale ambao walikuwa matajiri kabla ya miaka 20 leo mko myeboyebo. Leo Mwenyezi Mungu amekuazima mali. Njooni Waislamu, tumcheni Allah. Waislamu wa Burundi, Waislamu wa Buyenzi, mashekhe na matajiri ambao mmelelewa hapa. Leo tunasalia tabia ambazo zinanuka Waislamu, tabia na udhu Waislamu. Leo katika Masjidul Jami watu tumejitahidi, waimamu, imamu wetu Baba Idi amepambana, maamuma mmepambana, mmekula ng'ombe. Tumalizie na mkia biidhnillahi jalla jalalu, tuumarishe msikiti wetu. Mashehe ambao wote hapa wamesomea hapa, wengi wamefanya da'wa hapa. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaulizwa siku ya kiyama hizi mali, tutaulizwa siku ya kiyama hizi mali tumezipata wapi, alafu na tumezitoa mambo gani? Allahu a'lam, Allahu a'lam ya Rabbi. Mwenyezi wa Ta'ala tunusuru. Matajiri wa Kiislamu tunajifaharisha na manyumba na magari, unasalia fasi ambapo paeleweki, msikiti ambao ni mchafu, wallahi sio mafkhara. Njooni ndugu zangu wa Kiislamu, tufuate haya ambayo tunasikia katika hivi vituelimishe biidhnillahi jalla wa ala. Sahaba wa mwisho anahama kutoka Makka na ila Madina. Sahaba wa mwisho Abu Suhaib Rumi, Aba Yahya, anafika njiani, makafiri wa Kikuraishi wanamzingira Abu Suhaib Rumi, Aba Yahya, wanamzingira tajiri wa Makka. Anawaambia wale makafiri wa Quraish, alamuna anni armakum, nyinyi mnatambua kwamba mimi ni mpiga mshale mbaya, atakayenisogelea na mpiga, atakayenisogelea nitamkata kichwa. Madha turiduni, mnataka kitu gani? Makafiri wakamwambia ataitana sulukan. Huyo Abu Suhaib Rumi akuwa na asilia ya Makka, ni mkuyakuya wa Makka. Wakamwambia wewe ataitana sulukan, wewe tulijiaga hapa katika mji wa Makka ulikuwa maskini wewe, ulipatia hela Makka, ukapatia mali Makka, hivi leo unataka kuhama uende Madina kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na mali zako. Akamwambia mnataka niwafahamishe penye mali zangu ziko Makka, alafu mniache huru niende? Wakamwambia naam. Akamwambia mali zangu ziko fasi fulani Makka, mali zangu nimezificha hapa, dhahabu nimeficha. Akaanza kuambia fasi ambapo mali zake zote ziko. Alafu baada ya kuambia wakamwacha huru akakwenda. Tumsikie mtume wetu Muhammad. Abu Suhaib ar-Rumi anafika Madina, masahaba pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanamsubiri, alafu wanamwona mzee anaingia, alafu mtume wetu Muhammad anamwambia rabiha al-bay'u ya Aba Yahya, rabiha al-bay'u Aba Yahya, umefaulu katika biashara yako ya Aba Yahya. Sikizeni vizuri, sikizeni vizuri. Umefaulu katika biashara ulikayoifanya na Allah. Mwenyezi Mungu akafika anateremsha aya Aliteremsha aya kwa minajili Abu Suhaib ar-Rumi, wa minan nas, uko miongoni mwao mashekhe, tujitizame, tuko miongoni mwao. Wa minan nas, na baadhi ya watu ambao wa minan nasi man yashri ay yabi'a, baadhi ya watu nafsi zao wameziuzisha kwa ajili ya Allah. Pana baadhi ya watu uhai wao wameuzisha, wakamuzishia nao Allah, wameuzisha uhai wao, kama mfano wa Sheikh Yusuf Mahmud ambaye Mwenyezi Mungu amrehemu, ameuzisha uhai wake kwa minajili ya da'wa, ameuzisha uhai wake kwa minajili ya Uislamu, ameuzisha uhai wake miaka na miaka msikitini hapo Waislamu. Alikuwa na uwezo wa kwenda madili kama gisi mimi na wewe tuko madili, wala hatu katika dini. Dini hapana, ni bongo bongo, ni bongo bongo. Tuko mdini wala hatumo katika mambo ya dini. Sheikh Yusuf Mahmud alikuwa katika dini, alikuwa katika dini, akahusisha uhai wake, akahusisha ujana wake, akahusisha afya yake. Mwenyezi Mungu amrehemu ya Rabbal Alamin. Pana baadhi ya watu wameuzisha nafsi zao kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anamwambia umefaulu katika biashara yako, njooni mashehe zangu, namalizia, njooni mashehe zangu, haya hizi aya ambazo tunazozisoma, njooni taalau bina mashehe wa maamuma, taalau bina sawiyan, njooni tuungane, linutabiqa hadhihi alayat wa hadhihi alqisas, an nutabiqaha tatbiqan amaliyan fi hayatina. Njooni mashehe wenzangu wa maamuma wa patro wa Kiislamu, njooni hizi aya na hivi visa vya maswahaba tuvivivre katika maisha yetu biidhnillah, watu waone mfano biidhnillah, tujitolee katika uhai wetu. Mimi na wewe hatuwezi shekhe, usinipige tekinike. Mimi na wewe shekhe hatuwezi kujitolea maisha yetu kwa ajili ya haiwezekani. Tunapenda maetaje, tunapenda magari mazuri mazuri, tunapenda makazi mazuri mazuri, tunapenda kula chapati na mchuzi, haviwezekani. Njooni tujitahidi. Njoo kama Sheikh Yusuf haviwezekani, haviwezekani. Miaka 20 au 30 wala tabisaki. Njooni tujitahidi, turudie kwa Allah. Kwenye biashara tumcheni Allah, tumsapoti baba hiji biidhnillah, tusapoti huyu umma, tusapoti msikiti wetu, tuutengeneze, tuumalize, tusalie fasi pazuri, na wengine wote waje watizame, tujitolee kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa tunapita ndugu zangu wa Kiislamu, wallah, tunakusanya manyumba, tunakusanya magari, tunakusanya nini, mahela, tunayakusanya katika haramu, katika halali, katika haramu ndio wingi. Mungu atusamehe, katika haramu ndio wingi. Allah atusamehe. Njooni tumuoneshe Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba tunania kutumikia dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwe na uzalendo wa Islam, tuwe na uzalendo, msikilie Mwenyezi Mungu aibu, tusapoti jambo letu biidhnillahi jalla wa ala. Sikia ya kwamba ni fahari kwako wewe tolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi ibadan futana, inna lillahi ibadan futana, Mwenyezi Mungu ana waja wake. Talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana jaluha lujjatan wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao watakayosikia mema na kujitahidi kuyafuata ya Rabbal alamin. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama pamoja na maswahaba pamoja na wema ambao walikuwa tutangulia, kama jinsi shekhe wetu Shekhe Yusuf alikaipambana katika dini yake Allah, Akatoa uhai wake, akatoa ujana wake, akawa mbali na madini, akawa katika dini, akayatoa vyake kwa minajili ya dini. Ya Rabbi, tunakuomba kwa umma wako katika umma wa Burundi, ya Rabbi tunakulilia ya Rabbal Alamina, turuzuku umoja miongoni mwa mashehe zetu achukua manhaj ya Yusuf Mahmud. Ya sio vitu virahisi Waislamu, ni mambo ya kuomba dua. Mwenyezi Mungu aturuzuku mashehe ambao watakaokuwa na moyo wa kujitolea katika uhai wao. Sio vyepesi Waislamu kuwa katika dini sana kama Shekhe Yusufu, unalala mwetashi, unatembelea mwaishi, unakula chapati na sio rahisi. Tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku biidhnillahi jalla wa ala moyo wa kujitolea kama shekhe wetu Shekhe Yusuf Mahmud ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu amrehemu na warehemu mashekhe wote wa Kiislamu waliotangulia, na atujalie na sisi biidhnillahi jalla wa ala mwisho mwema. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana min khairi fima a'tait wa qina sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا بنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ya sala njooni hii khutba biidhnillah, kila mtu kiasi na uwezo wake. Hii khutba tuiweke katika biidhnillah. Baada ya khutba tuchangishe pesa biidhnillah jalla wa ala ya mambo ya msikiti biidhnillah. Leo michango iwe juu zaidi ili tumuoneshe Mwenyezi Mungu ya kwamba insha Allah tunataka tuwaige wale watu wema ambao walikuwa, tujitolee kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumalizie mambo ya msikitini. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil.